Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Abuu Imran Online TV. Habari za muda huu, habari za saa hizi. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, lakini pia tumtakie rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ikiwa tuko katika mwendelezo ndugu zangu, kabla hatujaingia huko katika maudhui, kwanza tutoe shukurani za dhati kwa wale wote ambao wanaendelea kufuatilia darasa hizi ama maudhui hizi. Niseme jazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah, Allah kulipeni khairi duniani na akhira. Lakini wale ambao bado hawaja subscribe, inshallah tufanye hivyo ili nasi tupate faida biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, ndugu zangu wapendwa, maudhui yetu inazungumzia liaudatil jamal wan nadharatul jamil wan nadharatul jamila, kurudisha ule uzuri wako na kurudisha muonekano wako uliokuwa mzuri ambao ulikuwa umeharibiwa kutokana na sihiri katika kiwiliwili chako au kutokana na hasad. Kuna watu ndugu zangu wapendwa watazamaji, baada ya kuwa wanasibiwa na uchawi, basi hata ile nuru ya miili yao inaondoka, wanakuwa hawana tena ule uzuri wao wa asili, muonekano wao wa asili unakuwa unaondoka na unakuja muonekano tofauti kabisa ambao wakati mwingine unatisha. Ngozi inasinyaa, ngozi inakuwa inatisha kutokana na sihiri ambayo wanaifanya wachawi na mashaitani, lakini pia pamoja na hasad. Sasa kwa wale ambao walishawahi kusibiwa na uchawi, walishawahi kusibiwa na hasadi nzito nzito, baada ya kutibiwa sasa mkushapona, namna gani sasa utarejesha ule uzuri wako na muonekano wako uliokuwa mzuri kabla hujapatwa na hayo? Basi dawim ala qiraati hadhihi alayat, dumu katika kusoma aya hizi. Ala alma, somea aya hizi ambazo nitakwenda kukuelekeza. Somea katika maji saba maratin, mara saba. Thumma tastamil hadhihi alma, kisha tumia maji hayo ghusulan, kwa ajili ya kuogea maji hayo, tumia kwa kuoga, lilbashara, kuogesha mwili wako wote, yaumiyan, kwa kila siku fanya hivyo yaumiyan. Wa hadhihi alaya hiya, na aya zenyewe ni hizi hapa, nitakwenda kukutajia. Aya ya kwanza inasema idha baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, idha ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an manthura. Aya ya kwanza hiyo, mpaka hapo tu. Idha ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an manthura. Aya hii ipo katika Suratil Insani, aya nambari 19, Suratil Insan. Lakini pia utasoma aya ifuatayo. Aya hii niliyoitaja utaisoma mara saba katika maji, lakini pia utasoma na aya hii, ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im, ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im. Aya hii ipo katika Suratil Mutaffifina aya nambari 24. Utaisoma pia hii mara saba katika maji. Utaandaa maji yako mazuri, utasoma mle. Lakini pia utasoma aya nyingine, wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah, wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah. Aya hii ipo katika Suratu Imran aya nambari 107 katika Suratu Imran. Hizi aya utazisoma mara saba katika maji, kila aya moja utaisoma mara saba. Lakini wakati unasoma hakikisha kile chombo ulichoweka maji unakisogelezeshea mdomoni kwako. Kwa hivyo hizi aya utazisoma mara saba, na baada ya hapo utakuwa unazitumia kwa kuoga asubuhi na jioni, kila siku asubuhi Na jioni, basi wallahi satara alajaib, utaona ajabu, mvuto wako, muonekano wako uliokuwa mzuri ambao uliharibiwa na uchawi, ambao uliharibiwa na hasad, utakwenda kurejea biidhnillahi tabaraka wa taala. Kila kitu kitakuwa safi, mwili utakuwa na nuru, utaonekana unang'aa kama ilivyokuwa wakati hujapatwa na matatizo hayo. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.